Stori ya leo nilionayo siku ya leo ni kuhusiana na designer anaitwa Abasam Designer. Naposema designer, yani yeye ni mbunifu, mbunifu wa mavazi. Huyu ni mbunifu maarufu sana, ameshawavalisha watu wengi sana na safari hii ameingia rasmi katika mchezo wa ngumi hapa nyumbani Tanzania. Kwa maana hiyo, kitu anachokifanya ana design mavazi ya mabondia ili kuwavalisha mabondia wa hapa nyumbani Tanzania waweze kupata mavazi mazuri kuendana na mchezo wa boxing. Mkuta mtu bondia anapanda ulingoni na bukta boxer ya kulalia ndani ndio anapanda kutokana na ukosefu wa vifaa au kutoelewa anatakiwa apande vipi, apande na mavazi gani. Tunashukuru mbunifu huyo wa mavazi kutoka mkoani Tanga, Abasam Designer, ameonyesha moyo, ameonyesha njia, ameshawavalisha mabondia ambao tumeona wamepanda ulingoni wamevaa vizuri, kama vile Juma Ramadhan Choki. Umeona bondia Salimu Mtango ameshavalishwa na Abasam Designer. Bondia Karim Mandonga ameshavalishwa na Abasam Designer. Kusema kweli nguo zake ni nzuri sana na zinastahili sapoti katika kuhakikisha kabisa kwamba anaendelea kufanya kazi nzuri ili mabondia wawe wakipanda ulingoni wawe wanapendeza. Sio mabondia wanapanda ulingoni na nguo za ajabu ajabu ambazo haziendani kabisa na fani yao jinsi ilivyo. Ushaona man. Hongera sana Abasam Designer kwa kazi nzuri sana inayoifanya, na ningeomba mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, mapromota wampe sapoti Abasam Designer azidi kufanya kazi nzuri, azidi kuandaa mavazi mazuri. Panda ulingoni anapanda vizuri akiwa amependeza. Ushaona ma. So promoter unaandaa pambano, hujui bondia anavaa nini, hujui bondia anapanda vipi ulingoni. Ushaona, ili mradi tu amepigana inakuwa bado inabidi tufanye kitu kama vile tuko serious, tufanye kitu kuendana na ubora wa kitu. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS Dragon Kaizo UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.